Kwenye maisha yetu ambayo tunaishi siku zote, kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea na kuna mambo mengi sana ambayo yapo, lakini leo mi nataka nikwambie mambo machache sana. Kwa hiyo, lakini leo nataka nikwambie jinsi ambavyo mabosi wanabeba nyota za wafanyakazi, ama mbinu wanazozitumia mabosi kubeba nyota za wafanyakazi. Sasa ninapokuambia nyota inaweza kukuchanganya sana. Nyota ni uwezo alionao mtu, ama uwezo unaosababisha mtu afanikiwe, ama uwezo unaosababisha mtu awe maarufu, ama uwezo unaomfanya mtu aende mbali zaidi. Sasa mabosi wengi sana ambao wanaamini waganga, ama mabosi wengi ambao ni wachawi, huwa wanabeba nyota za wafanyakazi. Na mimi leo nataka nikwambie mbinu ambazo wanazitumia mabosi kubeba nyota za wafanyakazi. Mbinu ya kwanza, wanatumia njia ya kushirikiana kimahusiano. Sasa napokuwa na kuambia kushirikiana kimahusiano, najua unatambua. Kwa hiyo ukiona bosi anataka ili akupe kazi, ni lazima mshirikiane kimahusiano, lazima mlale pamoja. Ujue bosi wako anataka abebe nyota yako. Sasa wafanyakazi wengi sana kwa sababu ya tamaa yao ya kupata kazi, anaamua alale na bosi ili apate kazi. Sasa badala ya kulala na bosi anapata kazi, matokeo yake analala na bosi ila anapata shida nyingine. Yaani alikuwa na nyota yake ambayo ni safi, nyota yake ambayo inang'aa, lakini baada ya kulala na bosi nyota yake inachukuliwa, anabaki yeye kama yeye, alafu wajanja wanaendelea kutumia nyota yake, wanazidi kufanikiwa. Kwa ukiona bosi anakung'ang'aniza ili akupe kazi, ni lazima mlale pamoja. Shtuka mwanangu, kuwa makini.